Kwa upande wetu wa halmashauri ya Msalala katika sekta hii, kabla Mheshimiwa Magufuli hajaingia rasmi katika kuhakikisha kwamba sekta hii inatoa mchango mkubwa katika serikali, kwa kweli tulikuwa hakuna mapato ya maana ambayo tulikuwa tukiyapata. Lakini toka mabadiliko makubwa ya sheria ya madini yamefanyika na hasa uanzishwaji wa masoko ya madini, halmashauri yetu imefaidika kwa vitu vingi sana. Kwa mfano tu, soko letu la madini ambalo liko Kakola toka limefunguliwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2019 mpaka jana tarehe 4, takribani miezi mitano tu, tulikuwa tumeshakusanya jumla ya shilingi milioni 155 kama ushuru wa huduma kutoka katika soko hilo. Fedha hizi zilikuwa zipatikane kabisa wakati masoko haya yakiwa hayapo, kwa sababu dhahabu nyingi ilikuwa inatoroshwa na ilikuwa inauzwa maeneo mbalimbali ambayo katika utaratibu wa kawaida kusema kwamba utapata na mfumo wa kukusanya tulikuwa hatuwezi kukusanya. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba mwaka jana, mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea nao mwaka wa 19-20, mwezi Septemba robo ya kwanza, sisi halmashauri yetu ya Msalala ilikuwa ni mojawapo ya halmashauri iliyoongoza katika ukusanyaji wa mapato kwa asilimia, tulikuwa robo ya kwanza tulikuwa na asilimia 52. Na hii yote ilichangiwa na uwepo wa hili soko la madini ambapo kama ambavyo nimekwisha sema mwanzoni, ndani ya miezi mitano tumepata jumla ya shilingi milioni 155. Kumbuka hii ni ushuru wa huduma tu. Shughuli za uchumi katika lile eneo la Kakola zimeboreka kwa sababu tunapata wageni wengi ambao wanakuja kuuza na kununua dhahabu. Kwa hiyo wananchi wenye biashara zao za nyumba za kulala wageni, wenye hoteli, wenye maduka ya bidhaa mbalimbali, lakini pia hata wasafirishaji wameongeza vipato vyao. Kwa hiyo kimsingi wananchi wanashukuru sana na wanampa pongezi kubwa Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake haya makubwa ambayo amefanya mageuzi makubwa ya sekta hii ya madini na hasa uanzishaji wa masoko ya madini. Kuna maeneo ambayo Mheshimiwa Rais, maeneo ambayo sio rasmi, alitoa idhini kwamba tuendelee kufanya hizi shughuli za uchimbaji, na katika maeneo ambayo sio rasmi kwa halmashauri ya Msalala kwa takribani miezi 7 tumekusanya zaidi ya bilioni 1.1 za ushuru, na hii imetokana na ushirikiano wa dhati kabisa ambao watumishi wa Wizara ya Madini wakiongoza na afisa mkazi Mr. Kumburu katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba kila kipato kinachotakiwa kupatikana kwenye halmashauri kinapatikana. Kwa hiyo tumekusanya hiyo bilioni 1.1 ukiongeza na ile milioni 155 ya masoko ambayo ilikuwa haipatikani kabisa, tunapata zaidi ya bilioni 1.25. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambayo kimsingi nyingi imekwisha kwenda katika miradi ya maendeleo. Tumefungua shule nyingi za sekondari kupitia mapato ya ndani, lakini pia tunaendelea kukamilisha upoaji wa zahanati mbalimbali kuhakikisha zinatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wote kwa halmashauri yetu wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunampa pongezi na tunamtaka aendelee kusimamia vizuri kabisa sekta ya madini hii, itabadilisha hali ya maisha wa Tanzania na hususan wananchi wa Msalala.